Nikukaribisha kuisikiliza hii simulizi sehemu ya pili, simulizi chumbezo, simulizi ya mapenzi, lakini pia ni simulizi ya wakubwa. Kwa hiyo cha kufanya uisikilize ukiwa na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini pia usisikilize ukiwa sehemu za watu wengi ukaweka sauti kubwa, manake pengine unaweza kujishushia heshima mwenyewe. Unaweza kutumia earphone kunisikiliza vizuri kabisa na ukapata kunielewa na kuburudika, lakini pia unaweza kukaa sehemu ya kipekee yako fulani hivi, ukiwa chumbani, ukiwa wapi, sehemu ya pekee yako unisikilize vizuri. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Kwa hiyo cha kufanya usiache kusubscribe hii channel, usiache kulike na hata kucomment baada ya kusikiliza hii simulizi. Na kama umekwisha kusubscribe basi bonyeza alama ya kengele ili kila napotoa simulizi zipate kukufikia kwa haraka zaidi. Hivyo basi tusipoteze muda. Karibu na tuendelee pale tulipoishia. Unakumbuka vizuri Fatuma alikuwepo chumbani kwa Juma eh? Hivyo basi walikuwa kizagamuana. Yaani walikuwa wanashenyenta vilivyo. Na Fatuma kutaka kujali, yaani siku hiyo alikuja kikazi zaidi, mtoto wa Kitanga. Na alitaka kumuonyesha Juma kwamba alikuwa anastahili kufika pale. Na alikuwepo si mtu wa mchezo mchezo katika 6 kwa 6. Na Juma alihisi kwamba akili yake ikiruka kwa jinsi hivi vitu alivyokuwa akifanyiwa na Fatuma. Yaani Fatuma alijua kulamba koni, alichukua na kuipitisha karibu na kolomeo. Akawa anafanya kama anaitoa na kuiweka upande wa mashavuni kwake, akawa anaijaza mate na kisha anaitoa tena na kuanza kuisugua kwa mkono wake. Juma alikuwa akilia tu mpaka machozi yanamtoka. Wakati akifanya hivyo, mkono wake mmoja ulikuwa ukichezea nyanya zilizokuwa chini kabisa ya koni. Yani naweza nikasema kwamba ni zile 1200 za mwanaume. Wakati mwingine Fatuma alizichukua zile nyanya na kuziingiza kabisa mdomoni kwake na kuanza kuzichambua moja baada nyingine. Na kuna wakati Juma alikuwa akiinuka na kulala tena. Yaani alihisi kabisa kama shetani angekuwa na watoto, basi wa kwanza angekuwa huyo Fatuma. Fatuma alikaa kwa dakika 20 nzima, yeye na koni tu, nyanya na yeye. Alipomaliza kutaka hata kufanyiwa utundu wowote ule, akamkalia Juma kwa juu, alafu akaanza kuliruhusu unofeni lianze kuzunguka. Sasa basi akawa anakwenda huku na kule, kule na huku, na wakati mwingine alikuwa akienda juu mpaka chini. Yaani kiufupi hakuwa akitulia Fatuma. Juma alitulia kama mtazamaji tu. Manake kila kitu kilichokuwa kikitokea hapo kilimfunulia ubongo amini kwamba watoto wa Kitanga hawakuwa na mchezo mchezo hata kidogo. Watakapotaka kukuingiza motoni walikuwa na nguvu za kufanya hivyo. It means kwamba watoto wa Kitanga si wa mchezo mchezo. Fatuma alipomaliza akamwambia Juma anataka kuendesha bodaboda na inatakiwa Juma aelekee kwa nyuma yake kama abiria. Basi bwana, kwa haraka sana Juma akawa amefanya hivyo na kukaa kwa nyuma yake. Sasa Fatuma akawa anaendesha bodaboda na ile milio ya pata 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 ilikuwa inasikika vizuri. Lakini pia kwa hayo yote alivyokuwa akiendelea, Asha alikuwa chumbani kwake. Na sijui nini kilitokea, lakini akawa miss kabisa kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Chumbani kwake hapakuwa mbali na uani. Wakati geti la nyuma likifunguliwa, alisikia kabisa mtu gani alikuwa anaingia ndani. Akajua huyo mtu atakuwa ni mwanamke wa kaka yake tu. Hivyo basi akawa amesubiria mpaka baada ya dakika kadhaa, na akajua tayari mambo alikwisha kuanza. Na ndipo naye mwenyewe Asha akawa ametoka chumbani kwake. Akafuata mlango wa ukumbini na kuanza kufungua kwa taratibu sana. Hakutaka mtu asikie hata kidogo. Ulipofunguka tu akaanza kuelekea katika dirisha la Juma na kwenda kuanza kusikiliza. Sasa leo mtu aliyekuwa akipiga kelele alikuwepo ni Juma na si mwanamke. Dada mtu akawa ameshangaa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Na inaonekana leo kakake alimpata mwanamke aliyekuwa na mambo mengi sana. Akasikiliza kwa dakika kadhaa. Na ndipo akaanza kumsikia msichana naye mwenyewe akianza kutoa miguno ya mahaba chumbani humo. Akapagawa. Asha akahisi kama vijidudu vikianza kuhamia kwake. Muda huo alikuwa amevalia kanga tu na nguo ya ndani. Akawa ameshtukia kanga yake ikiwa chini na kubaki na hiyo hiyo nguo yake ya ndani. Naye mwenyewe akaanza kujiridhisha tu akiwa pale pale dirishani. Alikuwa akiugulia maumivu kivyake. Alichanganyikiwa sana.
Alikuwa na kiu kubwa sana, lakini ndio hivyo, hakukuwa na mtu yoyote wa kuipoza kiu yake. Hivyo basi alikuwa akijitahidi sana kujiridhisha mwenyewe pasipo mtu yoyote yule. Asha alisimama pale dirishani mpaka akaona miguu yake kama inaendelea kuishiwa nguvu. Akakaa chini na kuendelea kama kawaida yake kusikiliza vya chumbani. Huko ndani Juma alikuwa bize tu, kijasho kilikuwa kinamtoka. Huyu Fatuma hakuwa mtu wa kawaida sana hata kidogo. Kama ni jini, basi naweza nikasema kwamba Juma alikutana nalo siku hiyo. Alichokisahau ni kwamba mwanamke hakuwa mtu wa kushindana naye, lakini hakutaka kukubali hilo. Alikuwa akipambana kwa nguvu zote mpaka wawili hao wanamaliza na kuamua kulala. Kila mmoja alikuwa hoi bin taban. Juma hakuwa na nguvu za kuendelea kabisa kwa sababu alikuwa amechoka. Yaani alichoka sana na kugundua Fatuma alikuwa na pumzi ndefu kuliko yeye. Alimtizama msichana huyo akiwa zake pembeni. Wakawa wameenda tena kwa hatua ya tatu, lakini bado alionekana Fatuma kuwa fiti tu. Na tena wakati mwingine alikuwa akimshikashika tumbo lake kuashiria kwamba alikuwa akitaka tena. Lakini Juma hakutaka kuendelea na mchezo, maanake siku iliyopita tu alitumia nguvu nyingi sana kwa Mwajuma. Leo hii kwa Fatuma inakuwaje? Ikabidi walale. Sasa walipolala, manake chumbani pakawa pametulia. Asha naye akaona haina jinsi, akawa ameondoka zake kuelekea chumbani kwake. Alikuwa kwenye hali hatari sana. Hakuwa na mwanaume wa kumridhisha Asha. Aliwahi kuwa na jamaa fulani hivi alikuwa anaitwa Saidi. Alidumu naye kwa kipindi fulani hivi na kugundua kwamba alikuwa akipoteza muda tu, na kisha akawa ameachana naye. Sasa kwa miaka miwili mfululizo hakuwa na mwanaume yoyote yule. Alikuwa peke yake, na ndio maana alikuwa akipata tabu sana. Kila alipomwona kaka yake akibanjuka na mwanamke mwingine chumbani, yani alikuwa anateseka sana. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine alikuwa anajipatia imani tu na uvumilivu. Asubuhi ilipofika, mama yao aliamka asubuhi sana na mapema. Kitu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kwenda uani na kuanza kuangalia geti la kuingilia ndani. Ni kama alikuwa na wasiwasi fulani hivi. Akawa amesimama karibu na geti na mara akawa amesikia mlango wa Juma ukifunguliwa. Shikamoo mama. Mamake hakujibu kitu. Ni kama alikuwa na maswali sana juu ya kile kitu alichokuwa kikiangalia pale. Juma alihisi kulikuwa kuna tatizo. Alitoka ili kuangalia noma, ili kama Fatuma akitaka kuondoka zake pale nyumbani kusiwe kuna bugza yoyote. Maana yake ilikuwa ni asubuhi na Fatuma alikwisha kuoga tayari. Mama mtu akauliza, nani alikuwa amefungua geti usiku? Akasema hakuna aliyefungua geti. Akasema kwamba mimi mbona kama nilisikia geti linafunguliwa. Juma naye akasema hata mimi nilisikia, na nilipotoka nikawa nimekutana na paka wawili tu. Walikuwa wamepanda kwa hapo juu na tena kwa kuparamia geti. Juma akawa amejibu hivyo na kumuonyesha mamake kwamba alikuwa mkweli kwa kile kitu alichokuwa anakizungumza, na alikuwa ameongea kwa kujiamini kweli kweli. Mamake hakuridhika na jibu hilo, lakini akawa ameamua tu kuingia ndani. Sasa haraka sana Juma akawa amemuita Fatuma ambaye akawa ametoka na kuondoka zake kuelekea nyumbani kwao. Na hapo kabla mama yake hajarudi hapo uani, akawa amefanya hivyo kwa haraka haraka. Asha yeye alikuwa akimwangalia tu Juma. Aliyasikia yote aliyokuwa anazungumza. Alijua alimdanganya mama yake kwa kuwa alikwisha kuyajua yote aliyokwisha kutokea usiku uliopita. Juma akaanza kumsogelea kwa lengo la kuzungumza naye. Na alijua dhahiri kwamba Asha alikuwa ni msiri wake mkubwa, lakini alitakiwa kumsisitiza sana ili asije kuzungumza lolote kwa mamake, kwa sababu watu wao walikuwa wakimwamini sana. Asha, Asha, wakikuuliza bwana usiwaambie chochote kile. Wewe sema haujui. Sawa. Na ndivyo ninavyosemaga kila siku wakiniuliza. Basi fresh sister, na kukubali kinoma. Poa. Wala zikupita dakika nyingi mama wao akawa amerudi uani akiwa na baba yao. Walipomuona baba mtu, kila mmoja alionekana kushtuka. Kwa asubuhi ya siku hiyo Juma alihisi kabisa kwamba wazazi wake walihisi kitu, na ndio maana waliamua kufuatilia kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea au kilichokuwa kinaendelea pale. Walimsalimia baba yao, lakini mzee wao hakuitikia. Alichokifanya ni kulisogelea geti na kuanza kuangalia kama mtu aliyekuwa akichunguza kitu fulani hivi. Akamuuliza, nani aliingia usiku? Muda huo baba anauliza akiwatazama Juma pamoja na Asha.
Na hao watoto walikuwa wakiangaliana tu. Kuingia mtu baba, nilikwisha kuzungumza na mama mbona? Tulisikia kelele za geti bwana. Baba, walikuwa ni paka tu. Paka gani walikuwa vile? Mzee huyo aliuliza. Walitaka kucheka lakini wakawa wameshindwa kufanya hivyo. Alipomaliza kuliangalia geti akawa ameondoka kuelekea ndani. Na huku akimtaka Juma amfuate kwa sababu alitaka kuzungumza naye. Juma akahisi kulikuwa kuna jambo kubwa sana. Na haikuwa rahisi kwa mzee wake kumuita asubuhi kama hiyo kwa lengo la kuzungumza naye. Alihisi kabisa kulikuwa kuna kitu cha ziada. Akawa ameshusha pumzi na kuelekea huko ndani. Wakakaa sebuleni na kuanza kuzungumza, mzazi na mtoto wake. Alichomwambia ni kuhusiana na tetesi zilizokuwa zikisikika kila kona kwamba alikuwa mtu wa kulala na wanawake mbalimbali ndani ya nyumba yake. Alichokisema Juma ni kwamba haikuwa kweli, hakuwa hivyo na hakuwahi kuingiza mwanamke yoyote ndani ya nyumba hiyo, na aliheshimu kuliko hata kitu chochote kile. Mzee akawa ameridhika kwa sababu aliona ni unafiki tu uliokuwa unaendelea kwa mtoto kujifanya kwamba alikuwa ni mtu wa dini na kumbe haikuwa hivyo. Lakini Juma, watu wakizungumza sana jambo, jua kweli kuna jambo, kama halipo linakuja. Ila cha ajabu kwangu hakuna jambo baba, watu wanaongea sana. Sawa, ila mimi nitakufuatilia. Mzee alisema hivyo. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza kumwambia issue ya kufuatilia. Hakuwa akifuatilia mzee huyo, aliendelea na mambo yake kama kawaida. Na ndio maana Juma hakuacha tabia yake ya kuendelea kuwamimina wanawake pale chumbani kwake. Kwa kipindi hicho Juma hakuwa akifanya kazi, lakini baba yake alikuwa akimjali sana kwa kila kitu. Alimaliza kidato cha 6 na alikuwa akisubiri matokeo. Juma akaendelea na mambo yake kama kawaida, lakini kichwani alikuwa akimfikiria Recho aliyesema kwamba atakuja siku hiyo. Hakutaka kumwacha kiukweli, japokuwa msichana huyo hakuwa mtundu sana kitandani, lakini alimpenda kwa sababu alikuwa ni mzuri tu. Juma alipofika chumbani kwake, aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Recho. Alihitaji kujua ni muda gani atafika na kumuona hapo nyumbani kama alivyokuwa ameahidi. Bibi Recho akawa amemwambia kwamba mimi nitakuja saa 8 mchana, lakini kabla ya saa 12 mimi nitakuwa nimeondoka hapo kwenu. Jamaa akasema, oh, nimekumisi sana, natamani hata kukuambia uje sasa hivi kabla muda huo. Jamani wewe, mbona kama una haraka hivyo Juma, una hamu eh? Alisema msichana huyo kwa sauti ile ile ya kimama mchungaji, lakini ya kubembeleza. Walizungumza kwa dakika chache na baada ya kumaliza Juma akaanza kuangalia jina la Bupe, yule bidada fulani hivi ambaye anaishi Mwembe Chai. Ilikuwa ni kwa lengo la kuzungumza naye na alitaka kuonana naye kwa siku hiyo hiyo. Juma hakutaka siku hiyo ipite pasipo kuonana na huyo Bupe, sehemu ya kuzungumza naye pia waliokuwa wamepanga kukutaniana. Alipoliona jina lake katika simu, akawa amempigia simu moja kwa moja. Simu iliita, ikiita tena mpaka kukata, na kutaka kukoma akapiga tena simu. Baada ya sekunde kadhaa simu ikawa imepokelewa na sauti ya binti huyo ikawa imesikika. Halo mwanamitindo, Juma aliita hivyo. Maanake alikuwa amempatia msichana huyo hilo jina eti kwa sababu alipenda sana kuvaa na alikuwa anapendeza. Lakini pia binti kwa sababu alionekana kupenda sana kusifiwa, alijua kabisa Juma kwa kufanya hivyo akiendelea kumsifia huyo binti asingeweza kumkosa. Sasa bidada akawa ameitikia akamwambia, niambie Bisho. Juma akasema kwamba nimekumisi sana. Yaani jana mpaka leo kwangu imekuwa kama mwaka mzima. Najisikia vibaya sana, najisikia unyonge. Yaani Juma alisema huku akijifanya ni mtu mwenye hamu sana ya kutaka kuonana na binti huyo. Binti akawa ameguna, kweli. Jamaa akawa amesema, ase unavoguna sasa. Ndio nakusikiliza, nasikiliza uongo wako. Maanake wanaume mmejaliwa sana katika kudanganya. Ah, sio kweli bwana Bupe. Naomba basi leo nikuone. Kwa leo sina muda kiukweli. Hauna muda kwa ajili yangu ama kwa wote? Kwa wote? Ah, sio kweli. Ndio hivyo. Yaani kama kuna mambo magumu na mambo ya kuniumiza kichwa changu, basi hili la kukataa kabisa kuniona limekuwa ni jambo gumu sana. Kwa nini jamani umeamua kufanya hivyo? Aliuliza Juma, na huko simu ikaendelea kuwa sikioni. Maanake hakutaka kukubali. Ilikuwa ni lazima kuonana na binti huyo Bupe.
Na kufanya kile kitu alichokuwa anakitaka kukifanya. Na ndio maana alitamani muda wote kumwambia maneno matamu, lakini mwisho wa siku apate kile alichokuwa anakihitaji. Alizungumza naye fresh tu, na kwa dakika zilikuwa kama 20 walizokuwa wamezizungumza. Baadaye simu ilikuwa imekatwa na kumwambia kwamba angeenda kuonana naye majira ya saa 12 za jioni, lakini kwa sharti moja tu, kama angekwenda basi alitakiwa kulipia bodaboda. Haina shida bana, kazi kwako tu mama, mimi nitakulipia bodaboda, hakuna shida. Wewe njoo, tukikutana mimi nitakulipia, hakuna noma yoyote. Walikuwa wamekubaliana hivyo Juma pamoja na Bupe. Yaani msikilizaji, kwa siku hiyo Juma alikuwa na ratiba za kuonana na wasichana wawili, na wote ilikuwa ni lazima kufanya nao mapenzi. Kuacha kwake ingeonekana kuwa kosa kubwa sana, na hakutaka kukubali, na ndio maana akawa ameamua kujipanga. Kitu cha kwanza Juma kwa siku hiyo asubuhi akawa amekunywa chai nzito, mchana pia akawa amekula chakula cha nguvu. Akawa amemuita Asha na kuzungumza naye. Alichomwambia dada yake ni kwamba siku hiyo alikuwa na ratiba ndefu, hivyo basi alitakiwa kumwangalizia mazingira vizuri tu. Akawa amemwambia dada yake, bana, mimi na ratiba ndefu ujue. Na mtu akamwambiaje, ratiba gani hiyo? Dada, Recho anakuja. Recho, mama mchungaji? Ya ndio. Huyu ataondoka majira kama saa 10 hivi. Alafu pia yule demu Bupe yule, kuna demu fulani hivi wewe haumjui, atakuja jioni. Asha akawa ameshtuka, maana yake hakutegemea hivyo. Huyo kakake alionekana kuwa mtu wa hatari sana, mzee wa mademu ambaye hakutaka kushindwa kabisa kwa lolote. Yaani kwake Asha ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba kaka yake anaenda kufanya mapenzi na wanawake wawili kwa muda mchache. Wakati mwingine alikuwa akifurahia kilichokuwa kabisa kikitokea, kwa sababu alijua angekwenda kufurahia kwa kusimama dirishani na kuanza kujiridhisha kwa kile kitu kilichokuwa kinatakiwa kutokea. Sasa majira ya saa 8 Juma akawa amepigiwa simu na Recho na kuambiwa kwamba tayari alikwisha kufika kituoni na alianza kutembea kuelekea kwao. Akamwambia sawa, karibu nyumbani. Kwa haraka sana akawa amemuita Asha na kumwambia kwamba alitakiwa kujifanya yule anayekuja ni rafiki yako, alitakiwa hivyo. Yaani kwamba awe rafiki yake, ampokee, azungumze naye, wapige story, lakini baadaye Asha ajifanye kwamba anamsindikiza na hapo ndipo atakapompeleka chumbani kwake. Akapanga hivyo. Bahati nzuri wakawa wamekubaliana na dada mtu. Na hivyo basi msichana huyo akawa amepokelewa vizuri. Kana tu huyu dada wa kuitwa Recho. Haikuwa kazi kwako wewe msikilizaji, hata mimi kugundua kwamba huyu dada alikuwa ni msichana mlokole. Kwa jinsi alivyokuwa amevaa, alivalia sketi ndefu ya heshima iliyokwenda mpaka miguuni, na kwa juu alivalia blouse nyeupe. Yaani alikuwa kama mama mchungaji fulani hivi. Asha akawa amemchukua na kumpeleka sebuleni kwao. Alimwambia kabisa kuhusu mpango wake. Wazazi wake hawakutakiwa kabisa kujua alifika nyumbani hapo kwa ajili ya nani. Akawa amemtambulisha kwa mama yake, na walipokaa kama nusu saa, msichana huyo akawa ameaga kwa kuhitaji kuondoka, na Asha akawa amejifanya anamsindikiza. Wakapitia uani bwana. Walipopitia uani, na huko ndipo Recho alipoingizwa chumbani kwa Juma, ambapo alimkuta mwanaume huyo akimsubiria kwa hamu kubwa sana kitandani. Alipoingia tu, Juma akawa amesimama na kumsogelea. Akamkumbatia kama baba yao aliyemkumbatia mtoto wake ambaye hakuwahi kabisa kuonana naye kwa miaka kadhaa. Oh, na hatimaye umefika mpenzi wangu. Alo, uko poa? Yaani niko salama. Naweza nikasema hapakuwa na muda wa kupoteza. Yaani ilikuwa ni kama msichana huyo alifuata ngono tu pale chumbani. Hapakuwa na kuulizana hali ya uko vipi, umetoka salama, ama mambo mengine, umekula haujala. Yaani hapakuwepo hivyo. Akawa amemweka tu kitandani. Baadaye Juma akaanza kumvua nguo mtoto wa watu na kumbakiza akiwa kifua wazi. Asa Juma, subiri ya kwanza. Ah, kuna nini tena? Nimekuja kukusalimia. Ah, bwana kunisalimia. Najua tutasalimiana zaidi ya hapa. Kwa hiyo baada ya hapa tutasalimiana vizuri. Najua, lakini sasa Juma bana, najua alisema msichana huyo Kabla ya kumalizia sentensi yake akaanza kugugumia kwa mahaba, kwa sababu ulimi wa Juma tayari ulikwisha kuanza kuchezea vichuguu viwili vilivyokuwa kifuani kwa Recho, mama mchungaji. Kasikia jamani juu ile Juma sasa ile ya kulegea legea Juma, alisema Recho na huku akionekana kuingia ndani ya mchezo wenyewe. Juma hakutaka kuelewa, alikuwa na hamu na Recho, lakini kitu kingine alichokuwa nakifikiria ni msichana Bupe ambaye alikuwa anatakiwa kufika hapo pia nyumbani majira ya saa 12 za jioni. Kwa hiyo alitakiwa kufanya haraka haraka na huyo dada kuitwa Recho kabla ya huyo wa jioni. Basi bwana akawa amejitahidi kumfanyia utundu wote. Recho muda huo kwake alikuwa akilalamika tu kitandani. Juma alipita pita kwenye kifua chake, tumboni, kwenye kitovu, nyonga na sehemu zingine. Recho akawa hoi bin taban. Na hapo ndipo Juma akawa amemuulizaje Recho, naruhusiwa? Aliuliza akiwa ameshika sketi ya msichana huyo na kuanza kama kuivuta kushuka chini. Recho alishindwa kujibu hilo swali. Kwa kawaida unapouliza maswali kunakuwa kuna majibu matatu. Jibu la kwanza ni ndio, la pili ni hapana, lakini jibu la tatu ni ndio ambalo linaweza kuwakilishwa na ukimya tu. Taratibu Juma akaanza kuitoa ile sketi katika maungo ya Recho. Na Recho hakuleta ubishi hata kidogo wala kitu chochote kile cha kuzuia. Sketi ikavuliwa, nguo ya ndani nayo vivyo hivyo ikatolewa. Akawa amebaki kama alivyoumbwa tu Eva katika bustani ya Eden. Juma alikuwa akimwangalia tu kwa matamanio. Kwake alionekana kuwa kama mpya vile. Sasa alichokifanya Juma ni kuitanua miguu yake mmoja baada ya mwingine, mmoja kupelekwa kaskazini na mwingine kupelekwa kusini, na kuanza kuipiga deki ile taratibu na niliu. Kichwani mwake Juma kulikuwa kuna jambo moja tu lilikuwa limejijenga, kwamba kama unataka kuyafaidi mapenzi basi ni lazima uyafanye katika mazingira ya uchafu, na ndicho kitu alichokifanya Juma. Recho alikuwa akilalamika sana kimahaba. Wakati mwingine alitoa sauti, lakini Juma alikuwa akimziba kwa sababu hakutaka sauti ya msichana huyo isikike nje ya chumba hicho. Wakati akiendelea na mambo hayo, Asha kama kawaida yake alikuwa nje ya chumba hicho. Hakutaka kuwa bize kama siku nyingine kwa sababu ilikuwa ni mchana, alafu watu wengine ndani ya nyumba hiyo walikuwa wakitoka toka tu kuendelea na shughuli zingine za pale nyumbani. Lakini kwa Asha akiwa pale nje, sauti ya Recho alikuwa anaisikia vilivyo tu, kwa sababu hakuwa mbali na dirisha hilo. Oh, Recho akaanza kuzungumza hadi kizungu. Baby give me to me, sio ni nini, baby please give me some more, o nini nini, mambo mengi. Recho alikuwa anasema kwa kizungu. Na tena kile kizungu sio cha kwenye dictionary, mimi sielewi. Alikuwa anazungumza hivyo. Juma alikuwa serious sana na jambo hilo. Maanake alikuwa tayari kufanya makosa sehemu nyingine, lakini si sehemu kama hiyo kitandani, hasa anapokuwa na msichana chumbani kwake. Juma hakutaka kumaliza nguvu zake kwa Recho kwa sababu alijua kwamba alikuwa na game matata sana kwa hapo baadaye, ambaye ndio yule binti wa kuitwa Bupe mwenye makalio makubwa. Hivyo basi kwa Recho alifanya kikawaida tu, na alipomaliza wakawa wamebaki wakitazamana tu pale kitandani. Juma akawa amemuuliza Recho, vipi? Yaani wewe kila nikija unataka tufanye mapenzi tu. Recho alikuwa akilalamika muda huo. Hivi sasa wewe Recho, ulitaka tukae tuongee nini jamani? Au tumekuwa mimi na wewe kama kaka na dada kweli? Aya basi niambie kilichokufanya kutaka kuniona ni kitu gani? Yaani na wewe naye wewe. Ni kawaida msichana msikilizaji, hata kama alikuwa amelifuata penzi kwako, hakuwa tayari kabisa kulisema. Alizugazuga tu pale Recho, lakini ukweli ni kwamba alifuata penzi la mwanaume huyo kwa sababu alikuwa amelimisi sana. Walikaa kuzungumza, na ilipofika majira saa 10 za jioni akawa ameaga, anahitaji kuondoka. Asha akawa amemchukua na kumsindikiza. Lakini pia baada ya muda Juma akawa ametoka na kuelekea bafuni, akajimwagia vizuri maji na akawa ametulia na kuanza kusikilizia. Je, huyo mrembo Bupe atakuja ama la? Alimkumbuka jinsi alivyokuwa Bupe. Msichana huyo hakuwa na masiara, Yaani alikuwa ameumbika vizuri. Alikuwa na msambwanda wa kutosha wa maana. Na muda wote kijana Juma alikuwa akimfikiria tu. Alitamani sana kuona akionana naye na kumweka ndani ya chumba hicho, chumba cha mauaji. Basi baada ya kutoka kuoga akawa amempigia simu. Simu hiyo ilikuwa ni kama ya kumkumbusha kwamba hakutakiwa kumsahau aje nyumbani. Basi baada ya kupokelewa akawa amejifanya tu eti anamsalimia na kumwambia kwamba alimaliza kazi zake zote, hivyo basi alikuwa akimsubiria tu pale nyumbani kwao. Yaani huyu mwanaume una pressure sana jamani. Lazima niwe na pressure bwana. Maanake nina hamu ya kumuona mwanamitindo wangu, mwanamke anayejua kuvaa kuliko wote hapo Mwembe Chai kwao. Mwanamke fulani hivi mzuri, mtanashati, anapendeza. Basi jamani, mimi nitakuja, usio na pressure kiasi hicho, umesikia eh? Okay, sawa bwana, mimi nakusubiria tu. Poa. Moyo wake Juma uko umeridhika. Sasa akajua kabisa kulikuwa kuna uhakika wa Bupe kufika pale nyumbani kwao. Alikaa kwa dakika chache, akawa ameamua kumuita Asha. Na ilikuwa ni lazima mpange kwa sababu asije kuharibu, kwa sababu mtu aliyekuwa akija muda huo alikuwepo ni mtu wa muhimu sana. Hakuwahi hata kufanya naye mapenzi kwa mara moja. Oya Asha msiste, mimi nataka umpokee mgeni wangu mwingine. Ushanielewa eh? Anakuja. Mgeni wako mwingine niwe kaka wewe. Sawa, ni nani? Bupe. Ndio nani sasa? Nilionana naye jana pale Oilcom tulipokuwa tumeenda kula ice cream. Jana? Ya, ndio. Na leo nakuja. Wewe kakangu utakufa wewe. Hakuna atakayebaki hai bwana. Ila wewe utakufa kifo kibaya sana mbwa wewe. Aha, tulia bwana. Alimpanga Asha kwamba Bupe angefika hapo kwa bodaboda. Hivyo basi alitakiwa kwenda kumpokea. Na huyo hakutakiwa kuwa kama Recho, kwa maana kwamba hakutakiwa kufika sebuleni, bali alitakiwa kupelekwa chumbani moja kwa moja. Hilo halikuwa tatizo, akawa amekubaliana naye na kuanza kusubiri. Ndani Juma alikuwa na presha kubwa sana. Hakujua gemu yake Bupe ilikuwaje au ingekuwaje siku hiyo, kwa sababu alimtamani sana huyo msichana kupita kawaida. Alikaa mpaka majira saa 12 akawa amesikia simu yake ikianza kuita. Kwa haraka haraka Juma akawa ameipokea simu. Na kweli alikuwa ni Bupe ambaye alikuwa amempigia simu kwa namba ngeni. Ndio nakuja nielekeze. Basi hapo Juma akaanza kumuelekeza kwa makini kabisa, yani asisahau mpaka kituo, maana yake anaweza kaenda kwenye geto la mtu mwingine. Akamwambia kwamba dada yake atakuja kukupokea kwa sababu ye Juma alijitengenezea mazingira eti kwamba alikuwa na kazi anaifanya. Msichana huyo akawa amekubali na kupangika hivyo. Alipokata simu, Juma akawa amemuita Asha na kuanza kumpanga kwamba huyo Bupe alikuwa njiani anakuja. Hivyo basi alikuwa anatakiwa kujiandaa kwenda kumpokea kwa kuwa angefika kwa bodaboda muda sio mrefu. Na kama alivyosema ndivyo ilivyotokea. Baada ya dakika kadhaa simu yake ikaanza kuita. Alipokea. Sauti ya Bupe ilisikika na kumwambia kwamba alikwisha kufika. Alipomwambia afikie, basi hapo Juma akawa amemuita Asha, akampatia 5,000 na kumwambia kwamba akamchukua huyo msichana. Kwa haraka sana dada mtu Asha akawa ameenda huko. Alipofika akawa amemchukua na kuanza kuongozana naye kuelekea nyumbani. Njiani walikuwa wanaongea kana kwamba walikuwa wamezoeana kwa muda mrefu. Waliongea mpaka walipoingia nyumbani kwa mlango wa uani, ambapo moja kwa moja Bupe alipitishwa mpaka kwenye geto la Juma. Juma alipomuona tu, haraka sana akawa ameinuka kutoka pale kitandani. Akamsogelea msichana huyo. Akawa amemkumbatia na kumwangalia usoni. Sasa umependeza kama kawaida yako na hujawahi hata kuniangusha hata mara moja. Ushaanza kunifunga kamba bure, muone vile. Ah, hamna, huo ndo ukweli. Hebu jiangalie. Jiangalie ulivyo sex. Uko poa. Alimwambia na huku akimshika mkono na kuanza kumzungusha. Basi bwana Bupe akawa amejisikia raha kweli kweli. Unajua na Mungu amekubariki sana eh? Akaamua kukuongezea ongezea nyama kidogo kwa huku nyuma ili mradi tu uje kuturusha roho sisi wanaume. Bupe akaanza kujisikia aibu kidogo. Maana Juma alikuwa anaonyesha dhahiri ana matamanio sana kwa Bupe. Na baada ya kuongea kwao kwa dakika kadhaa, Juma akawa ametoka kwenda kumnunulia kinywaji mgeni pamoja na kumchukulia chips mayai kwa sababu alimwambia kwamba ana njaa sana. Hivyo basi Bupe alikuwa anatakiwa kula kwanza kabla mambo yoyote yalikutokea. Naweza nikasema kwa Juma hakuwa na tatizo lolote lile. Kwake alifurahia tu kwa kuona kwamba ni sawa, kwani mwisho wa siku zote ilikuwa ni lazima kukamilisha alichokuwa anakihitaji. Yule manzi amejaa. Yaani amejaza nyama, amejaza, amefungasha mwanamke yule. Anakuta kishundu kipo kweli kweli kimenona. Muda huo alikuwa anajiwazia tu akiwa anaelekea kwa muuza chips. Alafu mtu anakwambia uzinzi dhambi. Sasa kweli unakutana na mtu kama Bupe kweli jamani? Kuna dhambi hapo? Kama ni dhambi, kwa nini Mungu amempa nyama za nyongeza kama zile? Ah bwana, sio dhambi bwana. Aliendelea kujiuliza hivyo, yani alijitahidi kwa nguvu zote kutetea hoja yake kwamba uzinzi haukuwa dhambi hata kidogo. Siku hiyo Juma hakutaka kuzungumza lolote kwa watu wengine. Alikuwa na haraka sana. Hakutaka kupiga story mtaani, manake ule mzigo alikuwa ameuacha chumbani kwake haukuwa mzigo wa kawaida na hukutakiwa kupotezewa muda hata kidogo. Baadaye bwana akiwa pale kwa muuza chips akawa amesikia, "Oh Juma." Alisikia kitu, alipogeuka macho yake akatoka kwa mshikaji wake alikuwa anaitwa Ramadhani. Juma akawa amesema, "Niambie." "Ah mzee baba unatisha, unatisha baba." Yule Rama sasa. "Kwa nini kaka?" "Oa, nimekuona ulikuwa na Rukia jana. Wa yule manzi watu wanamsaka kinoma, alafu mwanangu mtoto yule anaonekana anakaza kinoma, sasa jana tumekuona naye. Ah, atanusurika kweli babu kwako?" Aliuliza Ramadhani na huku akimwangalia Juma. Alimjua Juma. Yaani alimjua mtu huyo hakuwa mtu wa masiara hata kidogo, hasa katika suala zima la wanawake. Sasa oa Rama, kwa nini asinusurike? Siku hizi mimi nimeachaga mambo kama hayo kaka, mimi nimebadilika, ni mtu wa kuswali tu mwanangu, muda mwingi niko masjidi tu. Ah, huwezi kuacha. Labda uwe umepunguza, ila kuacha wewe, wewe huwezi. Na vitu vyote unavyoviona kwa dada wenzio, kuna msela kaviona kwa dada yako mbwa wewe. Hasa jamaa huyo alisema hivyo na huku akiwa anacheka. Sasa sikiliza Rama, mimi nikwambia. Alizaliwa msichana kwa ajili ya hayo, kuijaza dunia. Kama kweli unamtaka msista, wewe mfuate tu, kwa sababu ukishindwa mimi nitamfuata dadako. Ushanielewa? Hao wamezaliwa kwa ajili yetu mzee. Juma alicheka na wote wakaanza kucheka. Na hapo Ramadhani alimkumbusha kuhusu Rukia. Alimsahau kabisa kwamba alikuwa na mambo mengi sana. Sasa ndipo Juma akawa amechukua simu yake kwa haraka sana, akawa amempigia msichana huyo wa kuitwa Rukia na kuanza kuzungumza naye. Yaani Juma alikuwa na tamaa sana na kutaka kumwacha msichana yoyote aliyekuwa akikatiza mbele ya macho yake. Na ndio maana hata huyo Rukia kumwacha ilionekana ni kama dhambi kubwa sana mbele yake. Basi bwana, Juma akawa ameamua kuachana naye na kuchukua chips zake na kuanza kurudi magetoni kwake. Juma alikuwa akitembea, lakini akawa amehisi kama alikuwa anachelewa sana kufika huko nyumbani kwao. Alikuwa na pressure nzito. Alikuwa akimfikiria huyo msichana wa kuitwa Bupe kuliko kitu chochote. Baada tu ya dakika moja akawa amefika pale magetoni kwake na kuingia. Hapakuwa na noma. Asha muda huo alikuwa yupo hapo uani akilinda mtu yote asisumbue, kwa sababu alijua kabisa kwamba yeye siku hiyo alitakiwa kufaidi kama kawaida yake kusimama dirishani. Vipi Asha? Mshu amefika hapa kuniulizia au? Hamna, hata hajafika. Hata angefika ningemwambia kwamba wewe haupo. Ah, bana wewe msiste wewe. Basi shega fresh umetisha. Poa poa. Juma akawa ameingia ndani na kumkuta Bupe akiwa kitandani. Alivua ile nguo yake na kubaki na kanga tu alikuwa amejifunga kwa staili ile ya lubega. Alilala kifudifudi, hivyo basi mgongo wake ulikuwa kwa juu. Asema pigo ya moyo wa Juma yalikuwa kidunda kupita kawaida. Hakuamini kuona msichana aliyekuwa na msambwana kama huo. Alitamani kweli kweli hata kurukia, lakini akawa amejidai eti anajizuia zuia tu. Yaani alitamani uongo zambi. Bupe. Bupe. Juma akawa amemuita msichana huyo ambaye alijifanya eti amelala tu. Basi bwana, jamaa akawa amemsogelea yule mwanamke na kuanza kumshika mguu huku akimuita. Bupe hakutaka kabisa kugeuka. Juma akaona sio issue sana, kwa sababu Michezo kama hiyo alishawahi kuchezewa. Akaupeleka mkono wake kwenye msambwanda wa Bupe na kuanza kumshtua taratibu. Ah, Bupe mama, Bupe mama. Umerudi? Ya, nimechelewa sana mpaka umelala. I'm sorry. Amka basi kwanza ule. Juma alisema na alijifanya kwamba yani ni msamaria mwema sana kuliko kawaida. Kuliko hata yule mtu aliandikwa katika Biblia kwamba ni Msamaria aliyemsaidia mwanaume aliyekuwa amepigwa na wezi. Basi Bupe akawa amechukua chipsi zake na kuanza kula taratibu. Na muda huo alikuwa anapiga stori zao, huku muda mwingi akili ya Juma ikiwa inamfikiria sana msichana huyo. Maana alikuwa amemdatisha sana. Alifikiria ule msambwana mkubwa, alikosa kabisa kitu cha kusema Juma. Akatabiri tu kabisa kwamba mpambano wa siku hiyo ungekuwa ni mpambano wa kipekee kabisa. Bupe alikula na alipomaliza akawa amejilaza kitandani. Juma hakuwa na pressure. Alijua kabisa kwenye mechi ya siku hiyo hakutakiwa kuwa na pressure hata kidogo. Alichokifanya ni kuweka nylon aliyobebea chipsi kwenye chombo cha takataka na kisha kumsogelea msichana huyo pale kitandani. Ase Mungu fundi sana si. Juma alisema hivyo na huku akimwangalia Bupe, na tena akaupeleka mkono wake kwenye ule msambwana. Jamani na wewe. Yaani mpaka nakuonea wivu yani. Uongo zambi. Eti wanaona wivu, unataka nikupe? Ya ndio nipe basi. Hebu cheki ulivyoumbika Bupe. Yaani naamini kuna wengi sana wanatamani kuwa kama wewe. Lakini ndio hivyo hawawezi. Wanakuwa vile vile tu kama wamepigwa pasi na kunyooka vilivyo. Ni kama vile rula yani. I see. Macho alikuwa anamtoka sana Juma. Hakuwa akijiamini sana kama kweli alikuwa na msichana huyo pale kitandani. Aliona kama yani alikuwa katika ndoto fulani hivi, ambapo baada ya dakika kadhaa angeamka na kujikuta akiwa kitandani amelala peke yake. Na tena labda pengine kuamka na kukuta jogoo akiwika. Akiwika huko nje ni mtarimbo ukiwa umesimama sana. Basi bwana, Juma aliwazoea wanawake na alijua kabisa kubanjuka nao, lakini huyu wa siku hiyo alionekana kuwa tofauti kabisa. Bupe hakuzoeleka hata kidogo. Alimwangalia kwa matamanio na huku akiwa hafanyi lolote lile, kana kwamba alitaka kupiga naye picha. Bupe hakuzoeleka hata kidogo. Alimwangalia kwa matamanio na huku akiwa hafanyi lolote lile, kana kwamba alitaka kupiga naye picha. Bupe, abe hakutaka kumwambia alichokuwa amemuitia Juma, zaidi ya kuanza kuitoa ile kanga aliyokuwa ameivaa Bupe katika mwili wake. Unadhani Bupe alileta ubishi basi? Wala. Na ndio kwanza akawa anajigeuza geuza tu ili ile kanga itoke vizuri. Kwa sekunde kama 5 tu, Juma alitoa yote na kubaki na nguo ya ndani tu. Na huku chini mzee John hakuwa katika hali ya kawaida. Yaani alikuwa tayari kabisa kwa kila kitu. Ase, siamini kama leo nakwenda kulifaidi ile tunda tamu, Juma alisema na huku akimwangalia vizuri Bupe pale kitandani. Msichana huyo hakusema kitu zaidi ya kutoa tabasamu tu. Juma akawa amemchukua Bupe na kumlaza kitandani chali, akapanda kwa juu yake na kama kawaida kwa ufundi wake ukaanzia pale pale katika kifua cha msichana huyo. Na hapo ndipo kulipokuwa kuna hatua za kwanza kabla ya kufanya jambo lolote lile. Aliamini ili jambo liwe na mwanzo mzuri, ilikuwa ni lazima kuanza, na hapo aliuamini kabisa mdomo wake vizuri kuliko hata kitu chochote. Vile vichugu viwili katika kifua cha Bupe akaanza kudili navyo kwa kasi kubwa sana, yani alikuwa na vinyonya kweli kweli. Miguno ilianza kusikika taratibu sana na tena kwa sauti ya mbali, lakini ghafla ikaanza kusikika chumba kizima. Juma hakutaka kuacha. Tayari akili yake ilikuwa imeruka, ilichanganyikiwa na aliamini kabisa anaweza kufanya jambo kubwa sana jioni ya siku hiyo. Alikaa kwa juu, akaanza kushuka chini kama kawaida yake. Kwenye kila hatua mrembo Bupe alikuwa akilialia tu kwa mahaba. Juma kuacha. Upo tayari? Juma alimuuliza. Na hiyo ni baada ya dakika kama 10 au 15 za kutalii mwili wake. Tangu jana. Give me baby boy. Nipe tu, alisema msichana huyo kwa Kiingereza cha chumbani. Kwa utaalamu wake Juma akawa ameing'ata ile nguo ya ndani kwa kutumia meno na kuanza kuitoka kwa kutumia meno.
Yaani alikuwa ni kijana mpumbavu sana. Aliweza kufanya mambo yote hayo kwa kuwa alikuwa ni mtaalamu wa kuangalia mikanda ya watu wazima. Vipi yani? Kama vipi mechi ianze tu, alijisemea Juma. Akawaita wachezaji wake vizuri wakawa wamejipanga na kuanza kusalimiana na wachezaji wa timu nyingine pinzani, na refa kuita watu kati na mechi kuanza mara moja. Timu pinzani ilianza kwa kasi sana, na Juma alikuja kugundua kama siku hiyo hakuwa mjanja wa kuangalia mahali au mahali gani kulikuwa ni dhaifu. Basi bwana, aliamini kwamba angeenda kula nyingi sana na kudhalilika. Kwa dakika 10 tu alianza kusoma mchezo Juma. Alitazama wachezaji wa timu pinzani walivyokuwa wakishambulia lango lake kwa kasi kubwa. Aliogopa sana. Aliona kabisa siku hiyo kungekuwa kuna aibu kubwa sana mbele yake. Kama mtaalamu wa kubadilisha mchezo, ilikuwa ni lazima afanye kila liwezekanalo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa dakika 20 nzima akacheza chini ya kiwango. Alikubaliana matokeo kwamba timu ya siku hiyo haikuwa ya kitoto hata kidogo. Akaomba dakika 5 za kupumzika. Akavuta pumzi, akanywa maji, na baada ya hapo akabadilisha mfumo wa kujaza viungo katikati, hivyo basi kushambulia mwanzo mwisho. Aiseni, ndani ya dakika 5 tu za mwanzo timu pinzani ikaanza kushambuliwa. Ilikuwa na ukuta wa hatari ulioweza kuzuia, lakini ilishindwa kabisa kuzuia hivyo. Yaani ilishindwa kuzuia vilivyo. Juma akarudi mchezoni na kuanza kutawala mchezo. Yaani muda wote wa mechi Asha alikuwa dirishani dadake Juma. Ni kama kawaida yake. Alikuwa anachanganyikiwa kupita kawaida. Alimkumbuka Bupe alivyokuwa na msambo na mkubwa. Alijua kabisa siku hiyo kakake alikuwa na faidi sana kupita kawaida. Akatamani kama angekuwa Juma, kwa sababu ile kazi iliyokuwa imefika siku hiyo haikuwa ni kazi ya kitoto. Yaani Bupe alikuwa ni mwanamke kweli kweli. Sasa mwanamke akaanza kuita Juma, Juma, Juma. Zile sauti za mahaba, japokuwa siziwezi kuzisema hapa msikilizaji. Zile sauti za kulegea za chumbani. Alikuwa anasema hivyo Bupe, na hakuwa akizungumza kitu kingine zaidi ya kulitaja jina la mwanaume huyo. Alikuwa busy kushambulia pembe zote za uwanja na alijua kuzitifua nyasi zote za pale uwanjani. Mechi ilichezwa na ilikuwa ni tofauti kabisa. Kipindi cha kwanza kilichukua dakika nyingi sana, wakawa wameingia kipindi cha pili. Kila mmoja alionekana kuwa na nguvu zake. Mechi ikachezwa vizuri. Kipindi cha pili kikamalizika. Wakaingia tena kipindi cha tatu. Yaani kama ni mechi, basi hiyo ilikuwa ni mechi ya mchangani. Maanake ilikuwa na vipindi vinne na vyote vilichezwa zaidi ya dakika 45. Mpaka wanamaliza ilikuwa ni majira saa 2 za usiku. Na tena sio saa 2 tu, ilikuwa ni saa 2:30 kuelekea saa 3. Wakabaki wakitazamana tu. Kila mmoja alimfaidi mwenzake. Walisifiana, lakini Juma alionekana kabisa kutamani kuendelea kana kwamba wachezaji wake walikunywa dawa za kuongeza nguvu. Nilishawahi kukutana na wanaume wengi sana, lakini sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe Juma. Sasa nashukuru sana kuwa namba moja kwako. Mimi mwenyewe nimewahi kukutana na wanawake wengi sana, lakini wewe kiboko. Kweli unachokisema au unanidanganya tu na umeridhika? Hakika. Yaani hapa ukiniongeza na kufa kifuani. Yaani nitafia kifuani kwako. Aliposema hivyo alijikuta watu wamecheka. Baada ya hapo Bupe akawa ameelekea bafuni kuoga. Alipomaliza akawa amevaa nguo zake na Juma kumchukua na kuanza kumsindikiza. Walikuwa wamechoka, lakini hilo halikumfanya msichana huyu kuchukua bodaboda. Walitembea kwa miguu mpaka walipofika Mwembe Chai alipokuwa akiishi. Ah, asa huyu demu wazee huyu. Ah. Juma alijisemea kimoyomoyo. Moyo wake ulikuwa mweupe kabisa yani. Sasa kwa jinsi alivyokuwa amemfaidi Bupe siku hiyo, Juma alipanga kurudia mechi baada ya siku nyingine chache zijazo. Msikilizaji, siku zote kuna majini wengi sana. Kuna makata, sijui majini kukupa utajiri na umaarufu, lakini pia kulikuwa kuna majini ya kukufanya kuwa malaya tu. Majini hayo yalikuwa yanaitwa majini Maimuna. Hilo ndio jini ambalo Juma alikuwa nalo mwilini mwake. Alipenda kufanya umalaya kuliko kitu chochote kile katika hii dunia. Na kwa kuwa alikuwa ni malaya kupitiliza, mwisho wa siku harufu ya umalaya ikawa imemganda.
Na ikawa kila mwanamke aliyekuwa akikutana naye, kama alikuwa akimtaka, ilikuwa ni lazima kumnasa. Akili yake Juma kwa muda huo ikaanza kumfikiria tena Rukia. Alimtaka sana. Yaani alimtaka huyo mwanamke vilivyo. Kwake alionekana kuwa mkali mno, lakini kitu kilichomfanya kutamani zaidi kumchukua ni kwa maneno yake kwamba angekula kwa macho. Manake Rukia shawahi kumwambia hivyo, "Oh, mimi siwezi nikakupa, utakula kwa macho." Juma hakuwahi kula kwa macho. Na kujua kula kwa macho kulifananaje, kwamba kwa kuwa kila alipokuwa akipafuata alipewa pasipo hata kulazimisha sana. Sasa huyu Rukia alishawahi kumwambia kwamba Juma, utakula kwa macho. Kiukweli Juma akawa na hasira zaidi. Akawa anachati naye kama kawaida tu, anamtafuta. Mara sometime alikuwa anatumia siku nyingine kama tatu hivi, anamtafuta, wanajuliana hali, wakawa wamezoeana. Wakati mwingine msichana huyo akawa anampigia simu kabisa Juma na kumsalimia. Rukia alizisikia tu taarifa kwamba Juma alikuwa ni malaya sana mtaani, lakini alishindwa kudhithibitisha. Lakini kubwa zaidi kwa Rukia, alipokuwa akizungumza na Juma, Juma hakuonekana kuwa malaya. Alionekana tu ni kijana mpole, aliyekuwa na hekima na busara, ambaye hakupenda kabisa mambo ya wanawake. Sasa muonekano wa Juma na maneno ya Juma yalimdanganya sana Rukia. Akawa ametokea kumwamini. Alimwamini mtu asiyetakiwa kabisa kuaminika hata kidogo. Baada ya siku kama 5 hivi, na hatimaye akawa amemwambia kwamba angependa kuonana naye nyumbani kwao kwa sababu alikuwa na mengi sana kuzungumza naye. Sasa binti akawa amesemaje, bwana mimi naogopa. Juma akawa amemwambia, sasa unaogopa nini na wewe? Akasema basi tu, kwani nyumba yetu inang'ata? Nitajuaje sasa? Mbona haijawahi kukung'ata ile siku ulipokuja? Walizungumza sana na mwisho wa siku wakawa wamekubaliana kwamba Rukia ataenda nyumbani kwa kina Juma, lakini kwa sharti moja tu, ataishia nje tu pale pale uani, sio kuingia ndani. Jamaa akasema wala hakuna hata shida yoyote mama, wewe kuwa na amani. Na tena ujue kabisa mimi nakuja kumsalimia Asha na sio wewe malaya, sawa? Akasema yeye jamani, nimekuwa malaya tena mimi? Akasema kwani haujui? Kwani unajua kwamba mimi sisikii stori zako? Nazisikia vizuri tu. Juma akamwambia kwamba usiamini unachokisikia. Siku ukisikia kwamba mimi ni shoga, kwa hiyo unaweza kaamini? Akasema mwanaume una maneno wewe. Basi sawa, tuachane na hayo maneno ya kusikia. Ndio maana mpaka leo mimi mwenyewe sijataka kuamini kwamba wewe ni malaya. Au sio? Mimi mwenyewe nimesikia kwamba yule muuza duka pale kwa Mangi alishawahi kulala na wewe. Alafu nimesikia yule George mwenye AST alishawahi kulala na wewe. Nimesikia yule muuza genge ashalala na wewe, na tena kwa sababu tu alikuongeza nyanya mbili. Juma akawa amesema, we unikome, unikome nimekwambia. Sasa si nimesikia kama ulivyosikia jamani habari zangu. Tena unikome kabisa. Ndio maana nilikuwa nimekuambia kwamba hatutakiwi kuamini tunayoyasikia. Kama mimi ambavyo sijawahi kabisa kuziamini story hizo. Rukia alibaki akicheka tu na alipenda kuzungumza na mwanaume huyo kwa sababu alijua kuzungumza. Alimchangamsha, lakini mwisho wa siku akawa amemwambia kwamba acha ajiandae atakuja nyumbani kwao. Simu ikawa imekatwa na kwa haraka sana akawa amemuita Asha ambaye ndo mjanja wake. Akaingia chumbani kwake na kuanza kumweka sawa kwanza. Asa sikia. Sikia da Asha. Rukia anakuja. Ehe, mbona mimi yani sina taarifa na hajaniambia kabisa. Na ndio mimi nakwambia hapa sasa Rukia anakuja, lakini sasa amesema ataishia hapo uani, hatakuja ndani. Kwa hiyo nataka umuingize humu ndani kwangu. Umuingize ndani? Ah, sasa ndio. Inakuwaje hapo? Mimi najifanya sipo kwanza, umeona? Natoka. Akija mwambie mimi nimetoka. Ingia naye ndani, muangalie season au vibana. Eti season. Ah, ndo hivyo bana. Alafu baada ya dakika kadhaa nini na nini, mtu mzima mimi narudi. Alafu nikisharudi tu, wewe unajikataa ndani. Unatuacha sisi wawili tu. Alafu sasa baada ya saa moja chumba sikitajaa damu na wewe. Manake kutakuwa kuna mauaji ya kikatili yamefanyika humu ndani. Makubwa, basi sawa. Wakawa wamekubaliana mtu na ndugu yake. Baada ya muda Asha akawa ameondoka pale chumbani. Akaendelea na shughuli zake na huku Juma akiwa ametoka kama alivyomwambia.
Wala zikupita dakika nyingi, Rukia akawa amefika mahali hapo na kukaribishwa fresh tu. Siku hiyo Rukia alivalia vizuri sana. Gauni lake refu lilokwenda mpaka chini ya miguu kabisa ni. Na kwa ndani alivalia taiti nyeusi. Kichwani mwake alikuwa na ushungi kama kawaida yake. Wawili hao wakawa wamekaa nje na kuanza kuzungumza. Waliongea kama dakika 10 hivi. Na ndipo Asha akamwambia Rukia kwamba hawakuwa na la kufanya, basi waingie ndani tu kutazama filamu. Msichana huyo akawa amesema sawa. Wakainuka na Asha kufuata mlango wa Juma na kwenda kufungua. Rukia akawa ameshtuka kwa sababu alijua kwenda kuangalia sebuleni, lakini kwa nini waingie chumbani kwa nani? Kwa Juma. Akawa amesema, sasa Asha, mbona kama huko? Sebuleni ndugu yangu kuna wageni. Mimi huko siingii. Juma hayupo. Mbona mimi niliongea naye na akasema yupo. Juma ameagizwa na hapa kurudi mpaka usiku. Kwa kumbe alinidanganye, mimi sijui. Lakini Juma kaagizwa. Wakawa wameingia ndani. Na kwa jinsi chumba kilivyokuwa kinaonekana tu, picha yake ilionyesha kweli kilikuwepo kinakaliwa na wanaume. Na hapakuwa na mwanamke yoyote mule ndani. Yaani huyo mwanaume anapokiwekaga chumba chake basi mpaka kero, alisema Asha. Sasa akaanza kumpigia pande kaka yake. Jamani, sasa hao wanamuita wifi yako ampangie vizuri chumba. We Rukia, nani? Juma. Na anavoogopa wanawake yule. Anaogopa wanawake? Ndio. Juma mwoga sana. Wakati mwingine najuta hata kuwa kakaangu yani. Anaongea na mwanamke mimi nikiwepo tu. Lakini ni mwoga sana kupindukia. Baba kisha kumwambia akimaliza chuo atakwenda kumuolea mwanamke, yani baba amtafutie mwanamke. Juma mwoga sana. Jamani Asha. Kwa hiyo kakako ujanja wake wote ule anaogopa wanawake. Lakini ndio hivyo, usije kumwambia wala usije kumcheka, sawa? Sawa, hamna shida. Basi wakawa wameweka movie na kuanza kuangalia. Kwanza Rukia alionekana kukiogopa chumba vilivyo. Hata kukaa kwake kitandani hakukuwa pakujiamini sana. Chumba cha Juma hakikuwa na kiti. Alifanya hivyo makusudi tu kwa sababu kinapokuwepo kiti ndicho huwa kitu cha kwanza kwa mwanamke kukifuata na kukikalia. Sasa Juma hakuweka kiti. Kama unataka kukaa, kaa kitandani. Basi bwana. Baada ya nusu saa Rukia akawa amezoea pale chumbani na miguu yote akawa ameipandisha kitandani. Wala hazikupita hata dakika nyingi pia Juma akawa amefika. Moja kwa moja akawa amepitiliza hadi chumbani kwake. Kumbe mgeni ashafika, mbona hukuniambia? Juma alisema, na huku akijifanya eti anashangaa sana. Kwanza ulinidanganya, ulisema upo nyumbani. Mzee alinituma. Pole bwana kwa kunisubiri. Kumbe alikuwa anakusubiri wewe. Asha alisema hivyo. Ya ndiyo, sasa wewe unafikiri mgeni wako huyu? Huyu mgeni wa kwangu bwana, si eti Rukia. Asha akawa amezugazuga tu pale chumbani pia. Baadaye akawa ametoka na huku akisema kwamba anarudi baadaye kidogo. Sasa chumbani akawa amebaki watu wawili tu. Juma mla kwa macho na Rukia aliyeamini kwamba siku zote Juma angekula kwa macho tu. Harufu yote ya chumbani ya kibeberu imetoka bana. Da, imetawaliwa na harufu ya manukato yako mazuri. Halo Rukia. Kwanza mimi sikai sana. Najua haukai sana na haujawahi kukaa sana kwetu. Juma alisema na kisha akawa ameinuka na kwenda kufunga mlango. Sasa mbona unafunga mlango? Asije mtu akatokea bana. Tukakutwa na kufungishwa ndoa ya mkeka, haitopendeza. Alisema Juma na kurudi kitandani. Sasa wakaanza kuangalia movie. Akili yake Juma haikuwa katika movie hiyo. Alibaki akimwangalia Rukia pale kitandani. Jinsi alivyokuwa anavutia. Alitamani hata kumrukia. Unajua Rukia, wewe ni msichana mrembo sana. Sana tu yani. Alisema Juma na huku akimwangalia. Alikuwa pembeni yake. Macho ya Rukia hayakutoka pale katika TV. Alafu na ngozi nzuri sana, laini, morwa. Alisema pia hapo hapo Juma sasa akaanza kushika mkono wake na Rukia. Rukia akawa kama hataki vile. Cheki ngozi yako ilivyokuwa laini. Yaani laini kishenzi yani. Na ndio maana naweza nikasema kwamba ndio halisi ya mwanamke. Akaanza kumpapasa taratibu mkono wake. Na ndipo akawa ameamua kuhamia miguuni. Oh, Nilizani ulaini wa ngozi yako ni mikononi tu, na kumbe mpaka miguuni. Rukia, mtoto mlaini safi. Eh? Hii ni mali safi, alimwambia. Alianza kupapasa mguu wa Rukia, sasa akaanza kupanda kwa juu mpaka magotini. Hebu niache. Rukia, unajua wewe ni mzuri sana, alisema Juma akawa ametoa mkono kule mguuni alipokuwa ameuweka. Akaanza kupeleka mabegani sasa, halafu akaivuta kwa pembeni kidogo ile gauni. Ile gauni ilikuwa limeshuka mpaka kifuani kwa yule binti. Pale juu pakawa wazi kwa upande mmoja. Akakutana na dodo mmoja matata kwelikweli kwa juu pale. Oh Mungu wangu, Rukia, una kifua kizuri sana. Juma alizungumza. Rukia akataka kurudisha gauni lake kwa juu pale begani, lakini sasa ghafla Juma akawa ameiwahi ile chuchu na kuingiza mdomoni kwake. Rukia akahisi kama mwili mzima ulikuwa umepigwa shoti ya umeme. Alihisi vijidudu vikianza kumtembelea kuanzia miguuni mpaka kichwani. Akatamani kulitoa dodo lake mdomoni kwa Juma, lakini alihisi kuishiwa nguvu kidogo. Juma, aliita Juma kwa utaratibu, lakini cha ajabu sauti yake ikaanza kama kubadilika fulani hivi. Juma hakuishia hapo, akamvuta kwake na kumlaza chini. Hakuruhusu dodo lile litoke mdomoni kwake. Aliendelea kulimung'unya zaidi, akashusha tena gauni kwa upande wa pili. Akakutana na dodo lingine, napo akaanza kulifanyia kazi vile vile. Rukia alianza kulia kimahaba. Hakuamini kama likamatika kiurahisi kwa namna ile. Sasa ndipo Rukia akawa amekiri kwamba hakuwa na nguvu zozote zile. Hivyo basi akawa amemwachia mwanaume huyo afanye lolote lile alilolitaka. Juma alitulia katika madodo yale kwanza kwa dakika kama 5 nzima. Akaona hiyo haifai, akaanza kulirusha gauni lile zaidi kabisa. Weupe wa Rukia ukawa umempagawisha kupita kawaida. Tumbo lake lilikuwa ni zuri ajabu, jeupe. Akaona bora hata ahamie katika kitovu. Na huko mikono yake akiacha kwenye dodo zile, ikiendelea kabisa kuikagua vizuri na kuminyaminya. Na hapo kelele za Rukia zikaanza kusikika. Juma hakutaka kuacha. Aliendelea kama kawaida yake mpaka pale alipoamua kabisa kuendelea kulishusha gauni chini na kubaki na tight tu pekee ambayo kwa Juma halikuwa tatizo lolote lile. Sasa hapo akaihamisha mikono yake kutoka kule kwenye dodo na kuhamia katikati ya miguu ya Rukia. Alifanya kazi zake vilivyo na tena kwa utaratibu maalum. Msichana huyo alizidi kuchanganyikiwa mpaka kuhisi mwili wake haukuwa na nguvu tena. Hata ile taiti ilipotolewa hakuleta kipingamizi chochote kile. Akabaki na nguo ya ndani tu. Juma hakuwa na pressure wala nini. Kwa jinsi Rukia alivyokuwa mzuri, msafi, hakuwa na shaka kuanza kupiga deki kitumbua chake, japokuwa chumba kilikuwa kisafi kabisa. Deki likaanza. Alichukua maji mengi sana kuyaweka ndani ya ndoo, ambapo nikimaanisha kwamba alikuwa na mate mengi sana katikati ya ulimi. Akachukua tambara ambalo ni ulimi na kuanza kupiga deki katika kile kitumbua cha Rukia. Basi kama ni point kwa Juma, basi hizo zilikuwa ni pointi zile za juu kabisa. Kelele za Rukia zilikuwa kubwa sana muda huo. Alichokifanya ni kufungulia redio pale chumbani, alafu akaitoa ile nguo na kubaki mtupu kabisa kama nyoka alivyokuwa amemkuta Eva katika bustani ya Eden. Na huko sasa akiwa amesimama baada ya kuwasha redio, Juma alimwangalia Rukia pale kitandani. Aliyafumba macho yake. Hakuwa akijiweza kabisa. Alikuwa akimsubiria mwanaume huyo pale kitandani amfanyie kitu chochote kile alichokuwa anakihitaji. Juma akavua nguo zake kwa haraka sana na kumrudia pale kitandani. Wakati huo naye Asha alikuwa dirishani akisikiliza kila kitu kilichokuwa kikiendelea pale chumbani. Naye kama alivyokuwa Rukia mule chumbani, hata naye mwenyewe alichanganyikiwa vile vile. Vidole vyake alivipitisha katikati ya miguu yake, naye hakuwa akijiweza. Humo ndani, baada ya Juma kuhakikisha mzigo uko salama pale kitandani, sasa akaruhusu mechi ianze kwa sababu mashabiki walisubiri sana. Hivyo basi refari akawa amepuliza filimbi. Mechi ilianza kwa kasi. Bahati nzuri sana kwao, manyunyu ya mvua yakaanza kudondoka na mvua kunyesha. Kwa jinsi manyunyu ya mvua yalivyokuwa kabisa yakisikika kwenye bati, Juma alihisi kama mashabiki walikuwa wakimshangilia. Hivyo basi aliendelea kuonyesha ubunifu wake. Lakini pia alichokigundua ni kwamba hakuwa amekutana na timu ambayo haikuwa bora, haikuwa na ulinzi mzuri. Hivyo basi ye Juma alikuwa na nafasi ya kufanya chochote kile alichokuwa anakitaka.
Alianza na formation ya 4-4-2, lakini baada ya kuona ulaini wa walinzi wao akaamua kubadilisha mfumo na kuanza kushambulia kama nyuki kwa kutumia mfumo wa 4-4-3. Yaani ilikuwa ni hatari sana kwa Rukia. Aliishiwa nguvu na muda wote huo alikuwa akigugumia tu kwa mahaba mazito. Alipelekeshwa huku na kule kwa mwanaume mmoja tu aliyewahi kukutana naye tangu azaliwe. Kwa hiyo ilimfanya Rukia kuwa kwenye wakati mgumu sana. Mpaka anamaliza raundi ya kwanza kwa dakika kama 30 hivi na 5, Rukia akawa ameomba apumzike kwa sababu alikuwa amechoka kila sehemu. Yaani hauchoki tu wewe mwanaume? Aliuliza Rukia, na huku akiwa pembeni kama alivyozaliwa. Alichoka, lakini kila alipomwangalia Juma hakuonekana kabisa kuchoka hata kidogo. Asa mbona kama umechoka mapema hivyo? Juma alizungumza na huku akimsogelea vizuri kuangalia vichugu vyake viwili kifuani kwake. Mimi nimechoka bana. Mimi ndo kwanza naanza mama. Nivumilie basi mama kidogo na mimi niridhike. Juma alisema na kuanza kudili na yale maembe madodo yaliyokuwa kifuani kwa huyu binti. Alianza taratibu kabisa, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, kasi yake ikazidi zaidi na zaidi. Rukia kutaka kabisa kuendelea, lakini kitendo cha Juma kupanda kifuani tayari akaanza kabisa kurudishwa kwenye mchezo. Akili yake iliweuka kabisa, alichanganyikiwa binti. Alisisimka, aliwacha mwili wake kwa mwanaume huyo aufanyie chochote kile alichokuwa anakitaka. Juma alikuwa bize tu na mwili wa Rukia. Alikwenda kila alipopataka, alipitia katika vichuguu vile. Alipotoka hapo akahamia shingoni, baadaye akahamia katika masikio, mara tumboni, vidoleni, yani kila kona alipopataka Juma kuhamia alifanya hivyo. Walirudia mechi. Ilichezwa kwa kasi kubwa sana. Walicheza kwa dakika zaidi ya 120 na tayari timu pinzani ilikuwa ishakula bao 3-0. Hivyo basi Juma kuondoka na ushindi mkubwa na tena wa mabao mengi sana. Hivi unajua Juma umeniumiza? I know, najua hilo. Lakini pia ni maumivu yenye raha ndani yake, na ndio maana huko unalalamika sana. Hebu kwenda huko, kaniwekee maji mimi nikaoge niondoke, alafu siji tena nyumbani kwenu, alisema Rukia. Juma akawa amejichekea tu kwa sababu kila mwanamke aliyekutana naye alisema hivyo hivyo, na kesho yake unakuta anaomba tena kurudi pale nyumbani. Juma akawa ametoka na kwenda kuchota maji na kumwekea msichana huyo bafuni, akaenda kuoga na baada ya hapo akawa ameondoka zake. Sasa huo ndio ulikuwa mwanzo wa Rukia na Juma. Rukia aliendelea kuwa naye zaidi na zaidi. Walikulana mno mara kadhaa, na huku Juma akijifanya kwamba ni kijana mtulivu mtaani, na kumbe upande wa pili alikuwa ni kijana mzinzi kupita kawaida wala maelezo. Yaani huyu leo atanieleza vizuri. Asi atanieleza. Atanijua mimi ni nani. Oho, wewe utanieleza bwana. Alisikika mzee mmoja, na tena kwa sauti ya juu sana, na alikuwa akimwambia binti aitwaye Rukia, nisamee baba. Hebu niambie bwana, ujauzito ni wa nani? Kipindi kilikwisha kupita na siku zilikwisha kusogea, na kumbe Rukia alikwisha kupata ujauzito wa Juma. Muda huo Rukia alikuwa analia tu. Siku hiyo babake alibadilika mno. Manake Rukia alikuwepo ni mwanafunzi wa kidato cha 5. Babake alikuwa akitegemea mengi sana kupitia elimu yake. Lakini ghafla tu akaambiwa na mkewe ambaye ni mamake na Rukia kwamba binti yake alikuwa na ujauzito. Mzee alichanganyikiwa, akahisi kama kichwa chake kimepata itilafu fulani hivi. Alipoambiwa hivyo katika simu akiwa kazini kwake, hakutaka kabisa kukubali wala kuendelea kuwa huko kazini. Hivyo basi mzee huyo akawa ameomba ruhusa na kurudi nyumbani, na huku akiwa amevimba kwa hasira. Alipofika tu pale, kitu cha kwanza kilikuwa ni kuonana na huyo binti yake wa kuitwa Rukia na kumuuliza kuhusiana na hiyo mimba ilikuwa ni ya nani. Na msichana huyo hakutaka kujibu chochote. Alipigwa mara kidogo kibao tena pa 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 pa, yaani alipigwa vibao vya kutosha, akapepesuka vya kutosha na kuangukia chini. Na ndipo mama yake akaanza kuogopa na kumuonea huruma binti yake, kwa sababu binti hakutaka kumtaja alimpatia ujauzito ni nani. Damu zikaanza kumtoka mdomoni Rukia.
Aliumizwa vibaya mno na babake, lakini babake hakutaka kabisa kujali chochote kile. Alichokitaka ni kuambiwa kwamba hiyo mimba ilikuwepo ni ya nani, vinginevyo atamua binti yake. Binti baada ya kupigwa sana akasema ni ya Juma. Na hapo alikuwa anazungumza kwa kujitetea. Juma yupi? Nakuuliza Juma yupi? Mzee aliuliza kwa sababu hapo mtaani kulikuwa kuna Juma wengi kidogo. Juma Mabata baba. Oh, Mabata. Mzee Salumu alimshika mtoto wake mkono na kuanza kuondoka naye. Alikuwa ameumizwa sana kwa kile kitu kilichotokea. Alimfahamu huyo Juma aliyetajwa mahali hapo. Maanake alikuwa ni kijana mwenye sifa mbovu sana pale mtaani na mbaya sana. Aliyekuwa anatembea na wasichana mbalimbali. Lakini wazazi wake eti walikuwa wafahamu. Na kulikuwa kuna kesi nyingi sana zilizokuwa zikipelekwa hapo nyumbani kwao. Waliambiwa wazazi wake Juma, lakini walipuuzia. Sasa leo alimpatia ujauzito mwanafunzi wa Mzee Salum. Na Mzee Salum hakutaka kuelewa chochote hata kidogo. Sasa watu waliokuwa mtaani pale walipoona wawili hao, yani mtu na baba yake, wakiondoka kuelekea kwa kina Juma, wakajua tu kwamba hapa kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Hivyo basi wakaanza kufuatilia nyuma nyuma, na walipoona wameingia ndani kwa kina Mzee Mabata, wakajua tu hapa tayari kulikuwa kuna kitu. Bila shaka huyo ni Juma, alisababisha maumivu makubwa sana kwa mzee huyo. Mzee Mabata muda huo alikuwa nyumbani kwake na alikuwa ametulia vizuri akiangalia TV. Ilikuwa ni majira ya jioni fulani hivi iliyokuwa tulivu. Akaanza kusikia sauti za watu kutoka nje. Hakutaka kujali sana kwa sababu ilikuwa ni uswahilini. Kusikia sauti kama hizo ilikuwa ni sehemu ya kawaida sana kwake. Mara ghafla mlango ukafunguliwa na Mzee Salumu. Akawa ameingia ndani kama mwanajeshi, na huku akiwa amemshika vilivyo binti yake mkono. Asha muda huo alikuwa anapika, alipoona hivyo tu akajua hapa kabisa kulikuwa kuna hatari. Kwa haraka sana Asha akawa amechomoka na kuelekea uani. Juma, we Juma wewe, Juma, Juma, Juma. Aliita sana Juma, na huku akigonga mlango. Muda huo Juma alikuwa amelala, akawa ameamka na kufungua mlango. Siku hiyo Asha alionekana kugonga kwa presha sana kubwa. Na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Alimshangaa. Hakuwa kawaida. Akawa amemuuliza kilichotokea. Asha, kuna nini? Mbona kama unagonga mlango sana? Rukia amekuja na babake. Aliposema tu hivyo, kumbukumbu zake Juma zikaanza kurudi nyuma. Siku ya mwisho alivyokuwa amefanya mapenzi na msichana huyo, hakutumia kinga na alimalizia kila kitu humo humo ndani kwake. Akajua tu hapa kulikuwa kuna tatizo. Hakutaka hata kusubiri kuona ni kitu gani kilichokuwa kimetokea. Juma alivaa nguo zake haraka haraka, huyo akaondoka zake na huku akifunga mlango wa pale chumbani kwake. Wazee walikuwa sebuleni na kuanza kuongea kilichokuwa kimetokea. Taarifa za awali zilisema kwamba Rukia alikuwa na mimba, na alisema ilikuwa ni ya huyo huyo Juma, na walifika mahali hapo kwa ajili ya kuzungumza naye. Asa huyu mimi namwacha hapa, siondoki naye huyo binti mpaka nijue mwafaka, alisema Mzee Salumu. Mzee Salumu, tukae tuongee bana, tuzungumze kama wazee. Hakuna cha kuongea wewe, yani huyu kashakuwa mwanafamilia wenu, siwezi kuongea mimi upumbavu kama huo. Mzee Salumu hakutaka kabisa kubaki mahali hapo. Huyo kweli akawa ameondoka zake, na huku akimwacha binti yake mahali hapo. Naweza nikasema kwamba ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Mzee Mabata pamoja na familia yake. Mkeo akawa amesimama na kuelekea uani. Juma muda huo hakuwepo. Hakujua alikwenda wapi kwa sababu alikuwa ndani muda sio mrefu. Rukia akawa ameachwa hapo, manake alikuwa analia sana. Hakupenda kuona hilo limetokea, lakini ndo hivyo, hakuwa na jinsi. Basi bwana, kuanzia siku hiyo Rukia akaanza kuishi nyumbani hapo akiwa analala na Asha chumba kimoja. Juma aliondoka pale nyumbani na alizima simu kabisa. Akaenda kwa rafiki yake aitwaye Majuto alikuwa anaishi Kijitonyama. Na akawa amekaa huko kwa wiki nzima. Alipowasha tu simu akawa amepigiwa na mama yake na kuambiwa kwamba arudi nyumbani kwa sababu alikwisha kuyamaliza na wazazi wa binti. Alimwamini mama yake Juma na kurudi pale nyumbani. Alipofika tu Juma akashangaa kumkuta Rukia pale nyumbani na kuhadithiwa kilichotokea. Huyo Rukia aliachwa hapo Na alitakiwa kuishi naye Juma. Maana yake alikuwa amemharibia maisha yake kwa kumpatia ujauzito. Sasa alitakiwa kutulia. Juma kweli akawa ameomba msamaha kwa yote yaliyotokea, lakini hakumkataa Rukia. Wakaanza kuishi pale pamoja na huku akilea mimba ya msichana huyo. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo akawa ameacha umalaya Juma kwa tabia kama ile ya kukomeshwa. Akatulia na Rukia, akawa kama mke wake. Na matokeo yalipotoka, Juma alikuwa amefanya vizuri sana na kuanza masomo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuanza kusomea sheria. Naweza nikasema kwamba Juma aliwaharibu watoto wa watu wengi sana kwa kutembea nao. Lakini mwisho wa siku alibadilika na kuwa mfano pale mtaani. Na kila mtu alijua kilichotokea na kumuona sasa hivi Juma amebadilika kabisa na kubadilisha maisha yake na kuwa mpya kabisa. Huyu Juma hakuwa Juma wa kipindi cha nyuma. Juma alijiheshimu mno. Alimwomba msamaha Mzee Salum pamoja na familia yake, na alipomaliza mwaka wa kwanza na huku Rukia akiwa amejifungua mtoto wa kiume, na akaamua kabisa kumuoa kwa ndoa, wakaanza kuishi naye kama mke na mume. Sasa nikasema Juma alikuwa malaya kweli, kutembea na watoto wa kike, lakini mwisho wa siku kweli kubadilika. Baada tu ya kupata tatizo, akawa na Rukia ambaye alimpenda kupita kawaida. Akina Rukia wapo wengi sana mitaani, akina Juma wapo wengi sana, wamejaa tele. Lakini kupitia hii simulizi fupi ya Mtoto Kautaka, tunatakiwa kufahamu kwamba ni hatari sana kufanya mapenzi pasipo kinga. Lakini pia ni hatari zaidi kufanya mapenzi na watoto wa umri chini ya miaka 18, hasa wanafunzi. Yaani sio vizuri kutembea na watu wengi, yani sio vizuri. Kujaribia sifa, kuna maradhi na vitu vingi sana. Msikilizaji, ngono au mapenzi yanapoteza ndoto za mtu. Especially ngono zembe inaharibu maisha ya mtu fulani. Kwa nini uharibu maisha yako, ndoto zako kwa ajili ya ngono ya siku moja? Tubadilike. Tukumbuke kwamba ndoto za binti Rukia zilivyoharibiwa kwa ajili ya ngono ya siku moja tu. Yaani utamu wa siku moja, na tena ni wa dakika kadhaa tu, unaharibiwa kwa masaa kadhaa, unaharibu maisha yako. Kwa hiyo wanaume hatutakiwi kuwa kama Juma. Ni lazima tujue kwamba kuna ujauzito, kuna magonjwa, kuna mambo mengi. Kukutana na nafsi ambazo zinaweza zikakusababishia ukawa na nuksi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma, licha ya kukutana na yote yale, au licha ya kushirikiana na wanawake wengi sana kimapenzi, alibahatika kuwa safi na salama, hakupata magonjwa ya zinaa. Lakini vipi kuhusu wewe ukianza kuwa na tabia kama hizi za Juma? Ni kwa nini uhatarishe maisha yako kwa starehe ya muda mchache tu, muda mfupi? Alikwepa magonjwa, kampatia mwanamke ujauzito, pengine ilikuwa bado sio ndoto yake ya kuwa naye, lakini kwa sababu tulikwisha kujua kwamba Juma alikuwa anampenda Rukia, basi aliamua kuishi naye. Hivyo basi sisi kama vijana tubadilike. Mapenzi yapo tu, kama muda wako bado hujafika utakufikia. Vumiliana na mtu wako mmoja, maisha ndo hayo yanazidi kwenda. Lakini kufanya huku na huku na huku kama Juma, kuna maradhi, kuna magonjwa makubwa makubwa, lakini pia mambo ya mimba mimba, vitu kama hivyo. Utaharibiwa katika ndoto zako, utapata manuksi, kila kitu yataharibu mfumo mzima wa maisha yako. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, na hapa tumefika mwisho katika hii simulizi. Asante kwa kunisikiliza, usiache kusubscribe hii channel. Bye bye.